Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni mwezi Julai mwaka 2020, rapper Meghan Thee Stallion, the female rapper huyu alidai ya kwamba alipigwa risasi, yani kujeruhiwa vibaya sana kwenye mguu wake na rapper mwenzake Tory Lanez, na Kisii tayari na miaka miwili tangu kuanza kuendeshwa kwake ni kusikilizwa. Na ukumbuke katika kipindi hicho hicho mwaka wa 2020, kipindi ambacho taarifa hizo zinatoka kwa Tory Lanez kudai kwamba amemshoot Meghan Thee Stallion, ndicho kipindi ambacho pia rapper mwenzake Da Baby, mmoja kati ya members wa gang lake, alitiwa mbaroni kwa kuhusika kwenye mauaji, na hii kuweza kutengeneza tension kwa watu wawili, Tory Lanez pamoja na Da Baby, ambao wamekwisha kushirikiana kwenye kazi To Skirt, lakini pia Da Baby amekwisha kushirikiana Meghan Thee Stallion kwenye kazi mbili za kimuziki. Kazi ya kwanza inaitwa Cash na pia inaitwa Crying Baby. So katika kipindi hicho mashabiki kupitia Twitter walianza kuwazungumzia Tory Lanez pamoja na Da Baby kuwa wote wamehusika kwa kuwapiga risasi watu, lakini huenda hata wasizingatiwe, yani mpaka kwenda jela. Na hiki ni kitendo ambacho hakikumpendeza Meghan Thee Stallion kutokana na rapper Da Baby ku retweet moja kati ya tweet ambayo ilikuwa ikihusisha yeye pamoja na Da Baby kuhusishwa kwenye matukio makubwa kama hayo, na ni tukio ambalo Meghan Thee Stallion alidai kwamba ni la kikatili alilofanyiwa na Tory Lanez na Da Baby pia. Baada ya kumuona kwamba Meghan Thee Stallion hajafurahishwa, akasema kuwa hiyo retweet amejaribu kuiondosha lakini ameshindwa na kumwomba radhi Meghan Thee Stallion. Lakini kuna hili ambalo kwa sasa limekuja na kuwashangaza watu wengi, ambapo Da Baby this week ameiachia kazi yake mpya, ama masaa kadhaa tu yaliyopita ameiachia kazi yake mpya, na kuna moja ya line ambayo amezungumza kuwa siku moja kabla Meghan Thee Stallion ajaje na taarifa kwamba amekuwa tagged na kupigwa risasi na Tory Lanez, alikuwa akitembea, yani walikutana kimwili na yeye, yani Da Baby alikuwa akihook up na Meghan Thee Stallion. Single hii mpya ya rapper Da Baby inaitwa Boogeyman, na line ambazo ameweza kuspeed kumlenga Meghan Thee Stallion zinasema hivi: the day before she said that Tory Lanez shot her. I was on Meghan Thee Stallion, waited to say that on my next album, hated the day before too. Yani hapa akizungumza kuwa kipindi ambacho yani siku moja kabla Meghan Thee Stallion hajaweka wazi kwamba amekuwa shot na Tory Lanez, walikutana kimwili kati yake pamoja na Da Baby, ambapo ameweka wazi kwamba ataelezea kwa kina kwenye albamu yake ambayo inafuata. Na kwa sasa tension imekuwa ni kubwa sana upande wa Twitter, kila mmoja akireact vile ambavyo ameguswa na hiki ambacho Da Baby amekizungumza kumuhusu yeye pamoja na Meghan Thee Stallion and Tory Lanez. Baadhi ya watu wanasema kwamba sio vizuri, ni kwa nini imeweza kuchukua muda mrefu sana, miaka miwili, na yeye kuja kuzungumzia kwa sasa. Lakini wengine akienda mbali na kusema kuwa Meghan Thee Stallion kwa sasa ana mpenzi wake, amekuwa akimpost kwenye ukurasa wake wa Instagram wakiwa wanaishi wanakula happy, lakini yeye ameamua kuingilia kutia dosari kwa hiki ambacho ameweza kukisema, na wengine wakisema kuwa Da Baby anatafuta trend kwa kuwachafua wanawake kama hivi. Wengine wameenda mbali zaidi na kudai kwamba huenda hii ni tension ambayo kwa sasa Da Baby anataka kuzingatiwa zaidi kwenye muziki na ujio wa albamu yake mpya ambayo mpaka sasa tujafahamu title na itatoka lini. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kumhusu Da Baby and Meghan Thee Stallion, licha kuwa Megan mpaka sasa bado hajajibu chochote na chochote kitu ambacho kitaendelea kuhusu watatu hawa, yani Tory, Mega pamoja na Da Baby. Takusogezea hapa, hii hapa ni SNS Mini.